Shangwe kwa Bwana Yesu. Oh, nimesema shangwe kwa Bwana Yesu. Shangwe kwa Bwana Yesu. Shangwe kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Bwana. Glory, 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 glory. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Rapasatakaраpush. Inapendeza kuwako nyumbani mwa Bwana. Amen. Inabariki kabisa kuwako nyumbani mwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Asubuhi ya leo ningependa tuanze na ushuhuda. Kuna binti ambaye Mungu amemtendea mambo makubwa. Tuliomba naye, nafikiri ilikuwa ni kwenye kambi ya vijana, kwa na ugonjwa wa muda mrefu sugu, na Mungu amemfungua. Hebu niombe afike mahali hapa madhabahuni. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Oh, hakuna wa kulinganishwa na Yahweh.
Bwana Yesu asifiwe.
Kufanana naye. Tuambie majina yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elena Makoe. Nimeokoka, ninampenda Yesu.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa kifua kikuu toka niko darasa la 4.
Toka darasa la 4 kifua kikuu.
Ndio.
Ulipima hospitali wakakwambia kipo kifua kikuu.
Ndio.
Darasa la 4 ulikuwa mwaka gani? Zamani.
Zamani, muda mrefu, maana nimepita
Umemaliza la 7 mwaka gani?
nimemaliza la 7 2013.
2013 la 7, 2012 la 6, 2011 la 5, 2010 la 4. Tumepapata mama. Ulikuwa unapata shida gani?
Nilikuwa nimepata shida ya kifua kikuu,
Ulikuwa unahangaikaje?
kukohoa sana na ikibana nashindwa kupumua. Yaani muda mrefu, yaani hata ukiugua, yaani ikifika ule wakati wa kuugua, hata kula hauwezi, maana kukohoa mara kwa mara.
Umepata matibabu hospitali?
Nilienda kupima nikaambiwa na kifua kikuu, nikapewa dawa, lakini dawa hizo nilizotumia hazikufanikisha kuniponesha. Nimetumia dawa nyingi sana za kienyeji, kipindi hicho bado sijaokoka. Nimetumia dawa nyingi sana, nimetembea hata kwa waganga wengi, lakini sijafanikiwa. Lakini kutokana na uokovu nilioupata mwaka huu, Bwana amenitendea mema na nitaendelea kumtumikia Bwana, sitamsahau kamwe.
Haleluya.
Bwana Yesu Kristo.
Tuliomba na wewe kwenye kambi ya vijana, si ndio?
Ndiyo, mliomba na mimi kwenye kambi ya vijana, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2018.
Nikakutuma uende ukapime.
Ndiyo.
Baada ya kupima hospitali wakakwambiaje?
Sina ugonjwa wowote, niko huru.
Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Kifua kikuu sugu muda wa miaka 8, Mungu amemfungua binti huyo. Kama umebarikiwa, hebu mpe Yesu makofi mazuri. Amen. Unaweza kwenda kuketi. Mungu akubariki sana. Hongera kwa uponyaji huo. Kanisa la Bwana, tumpe tena Yesu makofi mazuri sana.
Kama kuna chochote ambacho Bwana anakuwa anakutendea, mara nyingi tunafanya maombezi na tunakuwa hatuna muda wa kusikiliza shuhuda. Kama una jambo kubwa ambalo Mungu amekufanyia, tafadhali fika tuonane, muone kiongozi yoyote, mtaarifu, atatupa habari, tukupe nafasi, utoe ushuhuda wako namna hii, inajenga maisha ya watu. Amen. Lakini pia wale wote ambao Yesu aliwaponya, aliwaambia nenda ukashuhudie matendo makuu. Unaposhuhudia ndipo unampa Mungu nini? Utukufu. Lakini Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo akasema ushindi wa kanisa uko hivi: walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Unapotoa ushuhuda kuna ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ngome zimeanguka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakikisha Mungu anapokutendea kitu kikubwa usikae kimya, pata muda wa kushuhudia matendo makuu. Na watu wa Mungu wakasema, mshike mkono jirani yako mwambie ushuhuda huo umenijenga sana. Haleluya. Na kuna wengine una maumivu na shida, kufika mwisho wa ibada hii utakuta ugonjwa uliokuja nao haupo tena mwilini mwako. Hiyo amina imepinda, imuondoe hata pepo mzee. Nasema kufika mwisho wa ibada utakuwa mzima kwa jina la Yesu. Mshike mkono jirani yako mwambie Mungu ndani yake. Mwambie kwa sauti, mwangalie usoni, asikutishe sana. Mwambie Mungu ndani yake. Kama nakuogopesha mwambie unitishi. Sema Mungu ndani yake. Na tumpe Yesu makofi mazuri sana. Mara ya mwisho tuliongea kwa habari ya tabia ya historia na tabia ya neno la Mungu. Historia ina tabia ya kujirudia. Neno la Mungu lina tabia ya kutimia. Nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Historia ina tabia ya kufanya nini? Kujirudia. Neno la Mungu lina tabia ya kutimia. Na vyote hivyo Mungu anataka vitokee kwenye kizazi tulicho nacho. Anataka vitokee kwenye maisha yako. Kwenye ukoo wenu wewe uweke historia. Si unaona amina imetokea kwa wageni tu, kwingine kote hakuna amina. Nasema uweke historia kwenye ukoo wenu. Kwenye darasa lenu uweke historia. Haleluya. Kabisa. Wangapi wanapenda kuona neno la Mungu linatimia kwenye maisha yao? Mimi napenda kila neno alilolisema Bwana la baraka litimie kwenye maisha yangu. Wangapi wanapenda kufanikiwa? Na wakati alikuwa anasema hatutaki injili ya mafanikio. Mimi nakwambia hivi, Yesu alikuja afe msalabani ili tufanikiwe. Kwanza tufanikiwe kuingia mbinguni. Pili tufanikiwe kuishi maisha ya wokovu. Tatu tufanikiwe kuwa na maisha mazuri ya kiuchumi. Wanaopenda hela waseme amina. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Yesu asifiwe. Ili historia iweze kutimia, ili historia iweze kujirudia kwenye maisha yako, ili uweze kuweka historia chini ya jua, ni muhimu sana katika kila jambo unalolifanya Mungu awemo ndani yake. Hebu sema Mungu ndani yake. Unataka neno la Mungu litimie kwenye maisha yako, hakikisha katika yote unayoyatenda Mungu awemo ndani yake. Amen. Hebu tuangalie Mithali 3:5 na 6. Mithali 3:5 na 6. Yesu wa Nazareti. Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Imeandikwa hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Nisikie amina. Katika njia zako zote, njia ngapi? Katika njia zako zote mkiri yeye. Maana yake mote unamopita Bwana awemo. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Hebu sema wow. Ile Kolosai 3:17 inasema katika mambo yote, kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Katika mambo yote, Katika maisha yetu ya kila siku, watu wa Mungu, Mungu na awemo, Bwana na awemo ndani yake. Mungu akiwemo katika mambo yako yote, ni hakika na ni wazi ya kuwa mambo yako yatanyooka na kufanikiwa. Akiwemo yatanyoka na kufanya nini? Na kufanikiwa. Hakikisha tu yumo. Sio tu kusema yumo, awemo. Na akiwemo awe msimamizi wa mambo yako na kiongozi wa mambo yako. Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa naye kwenye crusade moja. Yesu akahubiri, ponya watu. Baadaye nasema Biblia akawalazimisha wavuke mpaka ng'ambo. Alafu yeye akapanda mlimani kwenda kuomba. Mpaka usiku wa manane anavuta maombi. Hawa jamaa wako katikati ya bahari na upepo wa mbisho, mawimbi ukaanza kupiga piga kile chombo. Lakini Yesu yuko mlimani. Hawakuwa naye chomboni. Yuko mlimani anaomba. Hawako naye chomboni. Yeye anaomba. Lakini pamoja na kwamba hayumo chomboni, lakini bado alikuwa anawaona yale wanayoyapitia. Wakati mgumu waliokuwa wanaupitia, Yesu aliona, kwa sababu hakuna umbali unaozuia macho ya Bwana yasione, na hakuna umbali unaozuia mkono wa Bwana kutenda. Hata kama yuko kwenye ulimwengu wa roho au yuko mbinguni na wewe uko hapa Kahama Nyihogo, habari njema ni hii, bado Bwana anakuona. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kama naongea na wewe nisikie amina. Anaona. Pamoja na kwamba hakuwemo chomboni, lakini upepo na dhoruba havikuweza kuwazamisha kabisa. Kuna nyakati zingine umeokoka na kwenye mambo yako ukawa unategemea akili zako na unakutana na magumu kweli, unapambana nayo, unahangaika nayo, unasukumana nayo, hujamwachilia Bwana akae kikamilifu humo ndani. Lakini pamoja na kwamba hayumo katika hilo jambo, maadamu tu wewe ni wa kwake, misukosuko unayoipitia bado haina uwezo wa kukuzamisha. Mimi sijui kama umeshika hiyo point. Tunahangaika kwa akili zetu, lakini maadamu ni watoto wake, bado anatuona. Tutahangaika kwa sababu hatujampa nafasi. Lakini pamoja na hiyo, bado unaendelea kanisani na bado unahangaika na hauzami, kwa sababu jicho lake linakuona. Ila anatamani angalikuwako hapo kwenye hicho chombo chako. Anatamani angelikuwako kwenye hilo jambo linalokuhangaisha sana, halafu angefanya kitu na ungeuona muujiza. Jamani, Mungu na awemo ndani yake. Hebu nisikie amina yenye afya. Alipoona wanahangaika sana na hawamuiti, wanahangaika hawamuiti, Yesu akaja juu ya maji anatembea. Yale mawimbi bado yapo, dhoruba bado ipo, halafu Yesu anakanyaga juu yake kuwaonyesha kwamba kile kinachowahangaisha mimi na uwezo wa kukanyaga juu yake, hakina mamlaka juu yangu. Ayayaya, hebu nisikie amina yenye afya mahali hapa. Unaweza ukasumbua kichwa muda mrefu kweli, lakini Yesu anakuambia kinachokuhangaisha mimi ni huwa natembea juu yake na hakiwezi kunizamisha. Walipomuona, Biblia inasema wakafikiri ni roho. Kwa lugha nyingine walifikiri ni pepo.
Kwa maana nyingine, kuna wengine walikuwa wameshaanza kwa jina la Yesu Kristo. Anamkemea Yesu kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia, ni mimi, usiogope. Petro, mzee wa majaribio, akamwambia, mzee, kama ni wewe najua zako, niambie nije. Yaani Petro anajua kabisa Yesu akiwemo lazima kieleweke. Anajua lakini hakumuita. Kuna watu mnajua kabisa Yesu anaweza lakini hamuombi. Kufa ufi, Yesu huachi, na cha moto unakiona na Yesu yupo. Hebu geukia jirani yako mwambie, nani kamsimulia maisha yako? Nisikie amina ya watu waliookoka mahali hapa. Huachi Yesu kibano kwenda mbele na humwiti. Zamani kulikuwa na msemo leo kusema maskini jeuri, sina na unibabaishi, sikuiti na sikuachi, napambana na hali yangu na hasira mie. Halo? Yesu akamwambia Petro, njoo. Petro akatoka akakanyaga. Aya. Yaani ametusumbua muda mrefu, kumbe ni ya kukanyaga tu haya. Angalia Tomaso. Tomaso anacheki hivi ni vya kukanyaga. Tomaso anasema mpaka nikuone umerudi humu. Yuda naye anasema hii hapa ingechukuliwa mkanda hii ikarushwa kwenye TV dili. Petro akayageukia yale mawimbi. Kuangalia bonge ya wimbi linakuja kama nyumba. Akasema ye, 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 ye. Nani aliniambia nitoke kwenye boti? Kuna watu wako wanajaribisha afu wanarudi. Anaanza kwa imani, karaba baba, ninaamini. Wiki ya pili, bwana, unajua mambo mshikaji wangu, nikujua mambo ni ya kupima. Nimwambia mara nyingi hapa ni sawa na mtu ambaye amejenga nyumba 20 na hakuna iliyoisha. Ya kwanza kwenye renta, ya pili ni msingi, ya tatu ndo ameweka tu madirisha hivi akaacha, ya nne ndo anamalizia kulipia kiwanja, ya tano, yaani vipi? Na nyumba 20. Zimeisha ngapi? Hamna. Ndo wa Pentekoste wengine. Anaanza anaombea hili kwa mkwala kweli, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anaangalia dhoruba, anasema anachana nayo. Anahamia kwenye nyingine tena. Jiulize, tangia umeanza kuombea, mangapi umeyapokea, mangapi bado? Una bonge ya orodha ya mahitaji na mifungo ya kutosha. Mpaka inafika mahali unasema, kwenye kitabu cha Malaki kuna jamaa alifika mahali akasema hivi, hakika tumetambua kumcha Mungu hakulipi. Hivi sasa hiyo Malaki hiyo. Na wala kwenda kwa unyenyekevu mbele zake, yani hakuna faida. Yaani akasema hakika, maana haki ya Mungu. Naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Yesu akamwambia, kwa nini uliona shaka wewe mheshimiwa? Akamuinua tena. Uzuri wa Yesu ni huu hapa. Usipotaka msaada wake, utazama huko na kuona hivi live. Huyo, kwa sababu hata kama ukifa, si unaenda mbinguni, shida iko wapi? Yeye hana shida, kuishi ni kwako, kufa faida. Kwa hiyo Petro akasema, Bwana, ningekuachia leo, rudi hapa. Kwa nini uliona shaka? Sasa baada ya kuwa amerudi kwenye mstari, alikuwa ametoka kwenye boti peke yake, sasa anarudi akiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Oh, haleluya! Hebu nisikie amina ya watu waliookoka mahali hapa. Tomaso akasema, nilikuwa naambia Petro, yani ndani yangu alipotoka nilikuwa nasikia kabisa ndani, ndio maana nilikuwa nimekaa kimya. Sinafahamu wale wapendwa wasema, tunacheki, anazama sasa. Vierere. Alafu ukiibuka, unajua alipokuwa nakwenda ndani nilikuwa nasikia. Pentecost. Biblia inasema walipoingia chomboni na Yesu, upepo ukakoma. Ha. Oh yes. Walipoingia chomboni na Yesu, baada ya kuamini kwamba ameingia mwanaume muweza, Alipokaa na upepo ukakoma. Jamani, Yesu awemo ndani yake. Katika kila jambo Yesu na awemo ndani yake. Wanaonielewa na waseme amina yenye afya. Nimesema walionielewa na waseme amina yenye afya. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nasema hivi, enyi Wagalatia msio na akili. Unajua Paulo alitumia neno gumu kweli. Ukinijia ofisini kwangu nikakwambia ewe mtu usiye na akili, hivi utarudi tena kweli kuja kunitembelea kwa ushauri? Ah, mimi sina akili bwana, naenda kwenye ambao kwa wajinga wenzangu. Unahamia dini nyingine. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Kuna uchawi umeingia. Unajua Galatia kwa nawaandikia ni kanisa la watu waliookoka. Kumbe kuna ushirikina wa nje ya kanisa na kuna ushirikina ambao umo ndani ya kanisa. Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Unajua akija askofu mkuu siku moja akaanza kuyaongea maneno hapa, ndugu yangu, yataacha vikao vya kutosha. Ametuambia hatuna akili, wajinga, tumelogwa. Hii dini nakwambia sio inaenda wapi? Huyu mzee ameshaingia Freemason. Mmekuwa wajinga namna hii. Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili. Unaona inavyokaa? Ukianza na Mungu, maliza na Mungu. Wateja wameniishia. Narudia tena ndugu wananchi. Ukianza na Mungu, maliza na Mungu. Ukianza na Mungu ndani yake, maliza na Mungu ndani yake. Ukianza na Mungu ukamaliza na mawe, Paulo anasema umerogwa. Paulo anasema kuna upungufu kwenye gorofa, kuna nyaya zimekatika. Utaanzaje na Mungu umalizie bila Mungu? Jamani, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bora uanze vibaya umalize huko fire kuliko uanze fire umalize umepoa. Anza na Mungu, maliza na Mungu. Paulo anasema nani amewaroga ndugu zangu? Inawezekanaje mnaanzia rohoni vizuri alafu mnakuja kumalizia mwilini? Inakaaje? Mara nyingi ni rahisi sana kuanza na Mungu, lakini inakuwa ngumu sana kuendelea na Mungu na kumaliza na Mungu. Hujawahi kuona kwenye mikutano ya Injili wanaokoka 200 wanasimama watatu? Au naongea uongo ndugu zangu? Tunabatiza 200 wanasimama 50. Ndoa nyingi zinaanza uchumba, ndugu yangu. Hey, paradiso duniani. Hello darling. Jumapili iliyopita hapa jamaa alisimama kutambulisha mke wake. Akasema huyu ndio mke wangu, my honey, si my nini na my nini na my nini. Mmoja akamwambia mchumba wake, hivi jina lako unaitwa Google? Akasema hapana. Kwa nini? Anambia una kila kitu unachokihitaji. Sinafahamu Google, ukienda Google unapata kila unachokihitaji. Akamwambia inaonekana jina lako ni Google. Inawezekana akawa ni my Google pale mwanzoni. Akitabasamu namna hii anakupa unachokihitaji. Meno yamepangana vizuri, mtoto shavu dogo, jicho kodo, akicheka namna hii unasikia wadudu mwili mzima nziki ziki ziki ziki. Mwanaume ulali. Wanaume mnaangalia hapa kama nafanya mzaha, lakini si umeoa? Umeoaje? Ulikorogwa. Kuna mahali ulikorogwa. Wale wa zamani kabla mjapata smartphone, ulikuwa unaandika barua, umeichora mwanaume, umejikunja mistari. Achana na mistari ya siku hizi ya kijinga kijinga, nimekuzimia kishenzi. Na asante kishenzi, afu asante. Enzi zile bwana, salamu ama baada ya salamu, mimi ni mzima buheri wa afya. Unacheki ilivyokaa eh? Hofu na mashaka ni kwako wewe uliye mbali na upeo wa macho yangu. Wow. Wale wazee wa zamani wanakumbuka vitu kama hivyo. Unamteremkia mtoto hapo mistari mistari. Nilimshukia mke wangu alipokuwa mchumba, unafikiri alichanganyikiwa mpaka akanijibu barua, ameichora maua pembeni, anasema ninapoandika barua hii nakwambia maneno yako yamenikosha moyo, na hata sasa ninapoandika machozi yananitoka. Niliitunza ile barua mpaka nikaingia nayo kwenye ndoa.
Wakati huo hamna kutumiana picha, nitumie picha yako basi, ah, hii mbaya, nitumie nyingine. Hamna, hakuna smartphone, ilikuwa napiga studio. Uko kaje kweli? Yeah. Au ukiweka hivi, alafu hapa kuna stendi inaua juu yake. Mnajifanya mna pose, tuulizeni sisi enzi zetu. Aya. Hebu kama naongea na watu nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Miaka hiyo, siku ya harusi kila mmoja ai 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 ai, wifi lake umependeza. Hata na Yesu hivi mnajikoboa na makemiko. Kipindi hicho mtoto anafundikwa, anawekwa ndani wiki 3 kwenye chumba chenye joto. Yaani unatengenezwa naturally. Hauna haja ya kwenda kwa Mchina kufanyiwa featuring. Unajua featuring ni kuongeza vionjo. Sasa utaona kuna wimbo unakuta wimbo kwambia Diamond featuring Ommy Dimpoz. Maana Ommy aliongeza vionjo. Sasa watu siku hizi mmejaa vionjo mwili mzima yani. Uso Mnyamwezi featuring Mchina. Kalio Muha featuring Mchina. Mchina ameongeza vionjo fulani kwenye mwili wako. Mimi nasema namna hiyo, hauhitaji Mchina wala Mjerumani wala Marekani. Yesu na awemo ndani yake. Mpe Yesu makofi yaliyoshiba, haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie, mbona umenuna, umefanyiwa featuring? Mtu mmoja akasema ukitaka kuchumbia chumbia wakati wa msiba. Ingawa misiba ya siku hizi mtu kabla hajaanza kulia kwanza anaingia chumbani anajipodoa, alafu ndo anatoka. Alafu lia yake anahakikisha yani machozi hayaondoi ile nani ile wake. Analia kidigitali. Yaani mpaka vilio vimefanyiwa featuring. Hivi nilikuwa naongea aje kweli mpaka nikafika huko? Unaona haya mambo sasa. Ndoa inafungwa bashasha nyingi. Mtoto umependeza, miezi mitatu ya kwanza anakukanyaga na kiatu kimechongoka mpaka damu inatoka. Pole, ambia usijali, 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 usijali. Akiingia tu jikoni, miezi 7 imepita, anakukanyaga tena na mguu peku, tena mguu laini. Anambia, oya, mimi nimekuwa gogo au? Mlianza vizuri, sasa hivi ndoa inaenda kwa kusukuma kweli. Mara nyingi huwa tunaanza vizuri sana, lakini katikati tunaharibikiwa. Paulo anasema ukiona namna hiyo kuna mahali umelogwa. Ukiona namna hiyo kuna mahali pamepungua. Haiwezekani. Anataka ukianza chini kwa level hii uende unapanda juu. Huyo ndiye Mungu wetu. Hivi nisikie amina ya watu walio hai mahali hapa. Kwa hiyo Paulo anasema mmelogwa. Sasa mchawi ni nani? Hebu kabla ya tujatafuta mchawi, tuangalie tatizo lenyewe kwanza ili tutafute mchawi wake. Tatizo ni nini? Paulo anasema tatizo la watu ambao wanaanzia rohoni wanamalizia mwilini, tatizo huwa linakuja kwenye akili. Akili ni nini? Akili ni nini? Kwa haraka haraka, definition is simple tu. Akili ni uwezo wa kuelewa kwa haraka, kushika, kukumbuka, kupambanua, kutatua na ubunifu. Mtu mwenye akili akisema huyu jamaa ana akili, maana yake ana uwezo mkubwa wa kuelewa, lakini ana uwezo mkubwa wa kushika, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kukumbuka, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kupambanua. Ana uwezo wa kuliangalia jambo na akalichambua chambua, akalinyumbulisha na akalimega vipande vipande. Lakini pia ana uwezo wa kutatua, akishirikishwa jambo ana uwezo wa kutoa utatuzi, lakini pia ni mbunifu. Huyo mtu anaitwa mwenye akili. Paulo anaposema Wagalatia msio na akili, Maana yake wamepoteza uwezo wao wa kuelewa mambo. Uwezo wao umeporomoka. Zamani ulikuwa ukisikia injili inaingia, inapenya, unaelewa vizuri. Baada ya muda sasa hivi inafika mahali unasikia neno la Mungu, wengine wanabarikiwa, wanamtukuza Bwana, wewe usikii chochote. Kuna mahali shetani ameiba. Ukiona hivyo, kuna mahali shetani ameiba. Zamani ulipenda Jumapili inafika saa ngapi? Niende kanisani, niende ibadani. Lakini imefika mahali unakuja tu kwa sababu mkuu wa kituo akuone, kanisa likuone, ili siku yakikukuta matatizo waseme anakujaga kanisani. Anaposema wana akili, maana yake sio watu wa kushika wanachoelekezwa. Akili ni uwezo wa kushika. Unapofundishwa maneno ya Mungu, unapopewa maelekezo, unashika kiasi gani kile ambacho Bwana amesema na wewe. Anaposema wasio na akili, maana yake uwezo wa kukumbuka umeshuka. Hawakumbuki walikotoka. Kuna watu umesahau ni wapi Mungu amekutoa. Kiburi kinatoka wapi? Mbona Bwana amekutoa mavumbini? Mbona umekuja Kahama hauna mbele wala nyuma? Mbona Mungu amekupigania, amekuweka hapo ulipo? Kwa nini leo kumsahau Bwana Mungu wako? Maelekezo ya msingi ya kiroho wameacha. Anaposema hawana akili, maana yake wamepungukiwa uwezo wa kupambanua hali yao ya kiroho. Wanashindwa kupambanua kwamba sasa ninaporomoka kiroho, siombi neno, sina hamu nalo, hali yangu ya kiroho inaharibika, na kuwa na tamaa nyingi kwenye dhambi kuliko mambo ya Mungu. Mtu mmoja akanijia akaniambia, mchungaji, ni rahisi kwangu kupiga hatua 10 nyuma kuliko kupiga hatua moja mbele. Ukiona umefika hapo, umelogwa. Na mtu anayepambanua lazima achukue hatua. Hey, nisikie amina ya watu wa Mungu. Nasema nisikie amina ya watu wa Mungu. Wameshindwa kupambanua kwamba wanaangukia mwilini. Maeneo yote ambayo Paulo ameyataja katika eneo yanayotengeneza kitu kinachoitwa akili yanahitaji kuendelezwa. Unahitaji kulisha maeneo hayo, vinginevyo utajikuta umedumaa kiroho na kuanza kurudi nyuma, na baadaye unajikuta umepitwa na wakati kabisa na haufai tena kwa matumizi ya binadamu. Ndugu zangu, hata biashara, huwezi ukaendesha biashara mwaka wa 2018 kwa mbinu za mwaka 1998. Haiwezekani. Unakuwaje mfanya biashara, tena biashara inayokuwa hauna hata simu ya WhatsApp? Unaambiwa kuna mzigo. Wewe sasa nitajuaje? Nakwambia nipe namba yako ya WhatsApp nikutumie. Unasema ngoja nimwambie mshikaji, ngoja nimwambie mshikaji. Bwana nipe namba yako ya WhatsApp. Huku nimekosa wateja, ngoja nisogee huku. Bwana asifiwe sana wamama. Kuna watu kama wanne, wa Filipino wawili, Waganda wawili. Walinitafuta urafiki FB, nikawakubalia. Wakaanza, mtumishi wa Mungu, tunabarikiwa na huduma yako, sijui na nini, na mimi nikasema amina. Mpaka Ufilipino wanaona huduma ya Shalom Temple. Akasema karabo satarabashika. Baadaye wakaanza, unajua na mimi ni Mkristo, nimeokoka, nina kashughuli hapo. Akanirusha sample ya shughuli ambazo wanazifanya nizione. Baadaye wakaanza swali, ni nini unakifanya nje ya kuchunga kanisa? Nikamwambia niko full time, nilikuwa serikalini nikaacha, sasa hivi niko full time Nyihoko Mlimani. Okay, nzuri sana. Lakini kwa muda wako wa ziada unaweza ukafanya kashughuli fulani. Walinipiga tuition ya ujasiriamali aina fulani hivi. Wakanifundisha namna inavyofanyika, mtaji, namna ya kujiunga, wakanielekeza, yani mpaka nikaelewa vizuri kabisa. Isipokuwa tu sikukubali kwa sababu ndani yangu sisikii kufanya biashara. Nasikia kuchapa gombo. Na Injili kamili ya Kristo, leta mamilioni ya watu kwa Yesu. Ukiamka shakasirika sana. Lakini wamenifundisha, yani nimepata tuition mpaka nikaiva vizuri mno. Mmoja mpaka aliniambia hivi, nitumie majina yako na kila kitu.
Yaani nikamtumia, nikaanza nijaribishe, nikamtumia majina, akanisajili kwa hela yake, yaani kila kitu na mafomu yale kanitumia, imebaki tu mimi kujiunga na kwenda kutuma mzigo. Na akasema ukishakuwa tayari tunakuja Tanzania, tufungue branch Kahama, utaisimamia wewe. Kichwani kaanza kuja habari, mamilioni kwa mfuko, sio kwa Yesu. Lete mamilioni. Nikamwendea mzee wa siku, nikamwambia mzee, umo ndani yake? Akaniambia dogo, simo ndani yake. Na mimi nikamwambia excuse me, kwa kweli mimi ni injili tu, nitakuombea. Huku kichwani shetani ananiambia wewe utakufa hivyo hivyo wewe. Kwa njia ya mtandao nikapata ufahamu wa biashara ile. Una simu ya mkononi, unaitumiaje ikusaidie kwa shughuli unayoifanya? Sasa wengine hapa smartphone kwako ni kuangalia picha za ngono. Ibane. Dunia imeisha. Sasa imeisha, mbona unaangalia? Futa. Mpya za kibiashara. Nataka nikwambie hivi, hapa mwanzoni utachanganyia, baadaye utapitwa na wakati, baadaye unatoka nje ya mstari. Naongea na watu mahali hapa. Dawa ni nzuri sana, lakini zikiwa ndani ya wakati ambao umewekwa. Kuna expire date. Dawa ni nzuri mno, lakini ikisha expire ni sumu mbaya sana. Jambo lolote linalofanywa nje ya wakati huwa linaleta madhara. Mwanzoni hata kama ni mtu, maarifa ulionayo kuna wakati yanakuwa yako kwenye chati, yanafaa kwa wakati. Kuna wakati yanapitwa usipojihuisha. Sasa unabaki wewe, manufaa ulionayo ni moja tu, uzoefu. Watu watakuijia kwa ajili ya uzoefu, lakini hauna jipya. Baadaye hata uzoefu wako na yeye utapitwa, maana kuna mbinu zitaingia mpya na uzoefu mpya, utakuwa tena haufai. Daktari aliyesomea udaktari miaka ya 62 na daktari aliyesomea udaktari miaka ya 92, wa mwaka 62 kama hajajiendeleza, ndugu yangu, ameshapitwa na wakati na tena haruhusiwi kutibu mgonjwa. Kwanza dawa sasa hivi zimekuja mpya, magonjwa mapya mengi, teknolojia imebadilika. Miaka ya zamani ulikuwa ukifanyiwa operation ya appendix tu wiki mbili, huko nini appendix. Leo hii unafanyiwa operation ya appendix, kesho mbio. Mke wangu amefanyiwa operation ya uzazi leo, kesho nabeba kupeleka nyumbani. Zamani we siku 7 chini ya uangalizi mkali wa daktari. Sasa ukipata daktari wa miaka hiyo akapasua mtu leo, ana kesi. Ana maarifa lakini yamepitwa. Mwambie jamaa yako, uko kwenye chati, umepitwa au haufai tena kwa matumizi ya binadamu. Ukiwa fundi cherehani, kuna mishono ya siku hizi. Unampelekea fundi cherehani nguo, wewe kijana, anakushonea nguo ya kuvalia hapa tumboni. Celebration kubwa kubwa mpaka gotini. Suruali pana mpaka chini alafu ina turn up. We ukiivaa namna hii, kuna jamaa zangu wawili walivaa nguo za aina hiyo. Yaani walikuwa hawajakubali kubadilika. Wakaingia nazo harusini. Watu ukumbi mzima ulishangilia, wakajua jamaa wameamua kusanifu, kumbe ndo wamemaliza. Ukiona kijana amevaa suruali tumboni na ina mapana celebration, alafu kubwa na chini na tana, ujue huyo hata kichwani ana celebration na ana tana. Ukimuona mzee wa miaka kama 70 alafu kapiga tight jeans na raba, alafu na t-shirt imebana tumikono twangu, alafu na cheni, alafu ananesa, alafu anakuambia mwanangu wewe Diamond rafiki yangu amebuka na kwangwaru mwanaume. Unasema huyu babu huyu. Babu kachoka. Hivi naongea na watu mahali hapa. Biblia inasema neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa kwenye chano cha fedha. Hakikisha unaenda na wakati, unafanya mambo kwa Wakati na Mungu akiwemo ndani yake hautapitwa na wakati. Hivi ninaongea na watu mahali hapa, maana hata huo wakati ni Mungu ndiye aliutengeneza wakati. Wakati unamfuata Mungu na Mungu hafuati wakati. Kwa ukiwa na Mungu wakati utakufuata. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Mfano mmoja nishawaambia vijana hapa mara kadhaa. Naenda Mwanza, tuko kwenye basi, nafika Misungwi, wauza mahindi wa pale. Nakwambia kuna kina mama bosi, ukimwangalia na mzee huyu mama. Hey. Aliibukia tu jalalani akaja kuuza mahindi. Oh, vinywele vuruvu. Yaani yuko sagara sagara, kanga ina masizi. Mahindi hakuna aliyenunua hata mmoja. Ndio, usichukue. Baba, wewe vipi wewe? Sichukui. Mahindi mahindi. Aliingia dada mmoja. Kabla hajaja kuuza mahindi alienda saluni kwanza. Nywele ikalala, mtoto wa kike. Uso umefanywa featuring. Mwa. Wanja imelala mahali pake. Poda ya mbali kidogo. Kapiga mtoto wa kike blouse na tenge chini. Alafu ndo akaingia kwenye gari. Ukimwangalia namna hiyo unafikiri anaenda kwenye mtoko fulani hivi. Alafu ana sahani moja ya mahindi safi. Na mahindi yale kama imeondolewa maganda mawili matatu ya juu afu imevunjwa lile la nyuma, mahindi yanang'aa afu yanatoa kamoshi fulani hivi. Alafu cha kwanza, habari zenu kwa wale wa umri wangu. Wadogo zangu wa mjambo, wakubwa zangu shikeo. Basi zima. Kuna namna ya kufanya biashara kwa kizazi hiki. Kwanza kabisa kaka zangu, baba zangu, dada zangu, samanini kwa kuwasumbua, wengine walikuwa wamepumzika, najua mmetoka safari ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu amewalinda, amewafikisha hapa. Karibuni sana jamani. Msiwachoshe. Na mimi dada yenu na kabiashara hapa, naomba mniungishe kidogo. Wenyewe shindani. Leta. Leta. Mawili. Leta. Wala kidogo tu chini. Mahindi. Hata nguo hajaweka vizuri. Mahindi. Mahindi gani hayo mama unayoongelea? Ili mtu aweze kuonekana ana akili na anafanya mambo yanayoenda na wakati, Paulo anasema lazima mtembee na Mungu vizuri. Uelewa wako unatakiwa uendelezwe. Jamani, tujielimishe. Nimesema hizo smartphone, kuna kitu kinaitwa Google, unapata kila kitu unachotaka kukipata mle ndani. Fanya tafiti mbalimbali, jipanue ufahamu wako, jiendeleze. Ndio maana serikali inapelekaga watu refresher course kwenda kuwa update, vinginevyo watadumaa na baadaye watageuka kuwa madhara. Eneo lolote la maisha yako jiendeleze, hata kwenye ndoa mama, jifunze basi mapishi mapya. Jamani, dagaa wa kibirizi mama, unawaloweka tu na vichwa vyao wanaona hivi, hata huruma hauna. Hata mambo ya rohoni pia jamani, jifunzeni, nunua vitabu, soma maneno ya Mungu, jikumbushe, soma Biblia, pata maarifa. Vinginevyo utadumaa. Baada ya hapo utapitwa na wakati, unaanza kuwa kichomi kanisani na unatumia uzoefu wa siku nyingi sio kubariki wengine, bali kudunga wengine. Haufai tena kwa matumizi ya binadamu, ume expire, unatakiwa upelekwe dampo. Katika kila jambo kuna namna Bwana anataka ukae ili ajidhihirishe. Unajua ufunuo kweli ya Mungu ni progressive, inaenda hatua kwa hatua. Kuna level fulani Mungu anataka kufunulie mambo fulani, kuna wakati fulani anataka kufunulie mambo fulani. Wewe umekaa kwenye level ile ile. Unaonaje mtu yuko darasa la kwanza tangia na miaka 7 mpaka na miaka 55 bado yuko tu mpaka anaanza kupinda mgongo. E O U.
Waebrania, pale ambapo imefika wakati wa nyie kuwa walimu, mpate chakula kigumu, bado mnahitaji mafundisho ya awali. Kuna mahali watu hawa wamepoteza kitu cha muhimu. Kama nakukumbusha mambo ya msingi, nisikie amina ya kwako. Nasema nisikie amina ya kwako. Kuna chakula cha watoto, kuna chakula cha watu wazima. Kuna level ya kusimamiwa na kutiwa moyo kuja kanisani, lakini kuna wakati nafika huhitaji mtu akutie moyo kuja kanisani. Wewe unahitaji watie moyo wengine kuja kanisani. Kuna level inafika hauhitaji kutoa kwa sababu kuna harambee. Kuna level inafika unaanza kuangalia kanisani tumepungukiwa nini, unanunua unaleta. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kuna level ya kuambiwa twendeni tukashuhudie, na kuna level ya wewe mwenyewe kushuhudia watu bila kuambiwa na mtu. Mungu anatarajia tukue, tusidumae, tusikae pale pale na wala tusirudi chini. Kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Kuna level ya kufundishwa mishono ukakopi ya watu. Kuna level ambayo wewe mwenyewe kama fundi unaanza kumshauri mteja wako, hapa tufanye hivi, tufanye hivi, unatoa kitu cha maana. Hiyo imekosa amina. Kuna level ya kuambiwa na mwenyekiti wa kituo, tutaomba wiki hii kituo kizima, lakini kuna level inafika wewe mwenyewe unapiga siku zako 7 na hakuna anayejua. Kushika na kukumbuka. Mungu anatarajia kuona watu wake wanashika kile ambacho anakisema na wanakikumbuka. Kujifunza kujikumbusha. Na ndio maana katika Ufunuo Yesu akamwambia Yohana, naja upesi, shika sana ulicho nacho. Maana yake ulipewa, sasa kishike. Nini Mungu amesema na wewe? Shika, vinginevyo taji yako itaondoka. Utapoteza kile ambacho Mungu alikitaka kwa ajili ya maisha yako. Mungu anatarajia tuwe watu wa kupambanua, wenye akili. Ni mtu mwenye uwezo wa kupambanua. Sio kila kitu, kila sehemu unakokwenda, kila mafundisho, kila upepo wa elimu ukubebe. Hapana. Kwa level ulionayo, Mungu anatarajia kuona una uwezo wa kuchukua hiki na hiki ukakiachia. Unachambua yaliyo mema, yale ambayo hayafai unayaachia. Una uwezo wa kujisimamia. Hey, wale waliokuwa kiroho waseme amina iliyojaa. Una uwezo wa kupambanua. Mwambie jirani yako, Lakini mwenye akili ana uwezo wa kutatua. Biblia inasema mtu yeyote asiyekuwa na hekima na aombe kwa Mungu atapewa hekima. Hekima ni nini? Ni uwezo wa kuamua na kutenda kwa busara. Yeyote aliyeokoka, aliyekuwa kiroho, una uwezo wa kutatua. Watu wana uwezo wa kuja kwako akakueleza shida yake, akaondoka amejengwa na sio ameharibiwa. Ubunifu, una uwezo wa kuwa creative kwenye eneo lolote ulilopo, una uwezo wa kuwa mbunifu. Ni muhimu sana kuendeleza maeneo hayo. Nisikie amina. Nisikie amina. Mtu akipungua katika maeneo hayo na asipotaka kuyaendeleza, baadaye anageuka kuwa tabu na kikwazo kwa wengine na kwake yeye mwenyewe. Nimesema ni sawa na mama ambaye hajiendelezi kimapishi. Ni sawa na mtu ambaye amenunua nguo mpya, itang'aa, itaenda, baadaye itafubaa, baadaye itachakaa, inakuwa chukizo, lakini zamani ilikuwa inang'aa. Ilikuwa baraka, baadaye inageuka kuwa kero. Hello. Tutembee na Mungu. Na ndani ya kutembea na Mungu tuhakikishe kwenye jambo lolote tunaanza naye na tunamaliza naye. Kampeni za mwaka 2015, chama kimoja cha siasa kikiwa kinasema namna hii, kikiwa na msemo mmoja, tunaanza na Mungu na tunamaliza na nani? Jamani, tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Nikafuatilia, wengi wameanza na Mungu na wamemalizia na pombe. Wameanza na Mungu, wamemalizia kwenye ushirikina. Tunaanzaje na tunamalizaje? Mwambie jirani yako, Mungu awemo ndani yake. Naomba tusimame.
Ni wewe Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ni wewe, ni wewe, kimbilio letu ni wewe. Ni wewe Yahweh. Mandarabo sataraba sakaraba. Ni wewe Bwana. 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 Oh, ni wewe Yahweh. Oh, ni wewe Bwana. Bwana, Bwana, Bwana. Oh, Bwana. Yesu, Yesu, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Bwana. Hallelujah. Bwana, Bwana, Bwana. Bwana. Shandaraboya tarabaye kerabosataraba. Ikarabaya terereboya darabaya karaboseke. Weka mikono yako juu mbele za Bwana Yesu. Weka mikono yako juu mbele za Bwana Yesu. Shantarekebosatarabakabizatarabayan. Na yeye ndiye awe kiongozi wa jambo hilo. Orabasakatarabosikataraba. Sema na Bwana Yesu, sema na Bwana Yesu, sema na Bwana Yesu, sema na Bwana Yesu. Ribakatarabosiketarabashika. Remokosikataraba rebosikarabo. Rikabakatarabosaka. Rabashantarabosikarabababa. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Kila mmoja sema na Bwana Yesu. Sema na Bwana, sema na Bwana. Pata muda na Bwana, pata muda na Bwana. Fungua moyo wako mbele zake. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Mwokozi. Asante Mesia. Asante Muumba wa mbingu na nchi. Katika kila jambo Bwana ninakuhitaji utembee pamoja nami. Na sio tu kutembea pamoja nami Bwana, ongoza jambo hilo, ongoza jambo hilo ili likafanikiwe, ili njia yangu inyooke, mapito yanyooke. Kantaraboseterekoboshikaraba. Ni maeneo gani ambako umetembea mwenyewe na umemwacha Bwana nyuma? Mwambie Bwana, ninakuhitaji katika maeneo haya. Mwambie Bwana, ninakuhitaji katika maeneo haya. Mungu, ninakuhitaji katika maeneo haya. Oh Yesu Kristo wa msalaba, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kanisa la FPCT Shalom Temple Liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.